Ni hii barabara yetu. Na habari njema ni kwamba serikali iko na pesa ya kukamilisha barabara hizo zote. Nitwaiguithania? Ya pili, unajua ya kwamba wakati Uhuru Kenyatta amekuwa rais, mtu yake ya mkono alikuwa anaitwa William Ruto. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Walisukuma mambo ya stima. Wakati wamechukua usukani 2013, nyumba za Wakenya ambazo zilikuwa na stima ilikuwa milioni 3. Actually, 2.7 million households were connected to electricity. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mtu yake ya mkono siku hiyo William Ruto walisukuma stima, wakaunganisha kutoka 3 million households to 8 million households. Lakini tunajua ya kwamba bado kuna sehemu stima haijafika. Kweli si kweli? Si kuna sehemu nyingi? Si kuna sehemu nyingi zimebaki? Niko na habari njema. Habari njema, kwa sababu sasa rais amekazana, uchumi umekuwa thabiti. Tuko na pesa ya kutosha ya kuunganisha zaidi ya manyumba milioni 1 katika taifa la Kenya na stima. So nimesema tuko na pesa ya barabara, tuko na pesa ya stima. Na ule PS anasimamia stima Kenya, ule ana sign pesa ya stima, PS anaitwa Alex Wachira, mtu ya hapa nyumbani. Mumesikia? Na ako wapi? Atawasalamia. Alafu vile vile, PS wa barabara ni jirani hapa, anaitwa Engineer Mbugua, ako hapa, ni jirani, ni mtu ya Kinangofu. Si mnajua Kinangofu? Ni mtu ya Kinangofu hapa. So mimi nataka niwaambie, uchumi sasa umeanza kuimarika, na yale mambo yalikuwa yamekwama kwa sababu ya athari za COVID-19. Sasa rais amekazana, mambo ni thabiti. Sasa ni kusonga, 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 kusonga na maendeleo. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Ni kusonga na maendeleo. Ni kusonga na nini? Kusonga na nini? Si mungetaka tuwajengee barabara za kutosha? Si mungetaka tuwawekee stima ya kutosha na maji ya kutosha? Vile vile sasa tunajenga masoko, zaidi ya masoko 400 katika Jamhuri ya Kenya. Na hapa Nyeri kuna masoko yanajengwa sasa hivi. Na tutakuja siku ingine kuinspect progress of the various markets that are being built in Nyeri County in every constituency. And when those markets are complete, we will go and request His Excellency the President to come and open those markets. Si namna hiyo? Hapa Nyeri, kwa ushirikiano wa national government na county government ya Nyeri, tunaweka hapa County Aggregation and Industrial Park. Hiyo ni mahali pa kuleta mazao yetu na kufanya value addition ili yale mazao yalete pesa zaidi kwa mfuko ya mkulima na mfuko wa mwanabiashara. Kwa hivyo, vile vile, kwa sababu hiyo CAIPs ya Nyeri imeanza, I think it's about 40%. Ndakuja kuangalia ili niharakishe contractor akamilishe haraka. Ikikamilika, mimi naenda kuita rais akuje atufungulie. Singetaka vijana wapate kazi? Hiyo County Aggregation Industrial Park ni ya kutafutia vijana wetu kazi. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Vile vile mnajua ya kwamba tuko na housing program. Kuna nyumba nyingi zinajengwa, na hizi nyumba kwa miaka ambayo iko hapo mbele, tutaendelea na hiyo mambo ya ujenzi wa nyumba. Inasaidia idara ya manyumba na ujenzi kukua It is contributing to the growth of our housing and constructing sector. But it's also providing jobs to our young people. Kuna vijana wengi katika taifa la Kenya, tuko na kati ya vijana 160,000, 160,000, na 250,000, between 160 and 250,000 young people who are working in the various affordable and social housing projects across the country, including here in Nyeri. Kwa hivyo tukiegemea na kukaa katika line ya maendeleo, hii miaka 2 na nusu, miaka 3 ambayo inakuja, tutakuwa tumebadilisha Kieni, tutakuwa tumebadilisha Nyeri, tutakuwa tumebadilisha Kenya. Si namna hiyo? Si namna hiyo? So mimi tu nataka niwaulize wenzangu, kwa sababu tuko na viongozi wengi hapa walikuja na mimi kuona hii barabara vile imeendelea. Na nimesema, unajua, nitarudi siku ingine because we have so many projects around here. Na sisi hatutaki kuita rais kabla mradi haijakamilika. Ndio akuje afungue complete project, si ndio? Lakini wakati inaanza, mimi, minister, PS, waheshimiwa, sisi ndio tutakuja hapa kuharakisha macontractor, ndio tuhakikisha kwamba kazi inaenda haraka. So mkiniona hapa, mimi nimekuja job, nimekuja kazi. Kazi yangu ni kusaidia rais ili watu yetu wapate manufaa. Si namna hiyo? Na ile mambo wananchi wananiambia, naenda peleka huko juu, kama ni mambo ya majani chai, kama ni mambo ya zile mimea ama vyakula tunakuza hapa, ili zipate bei zaidi, mimi napeleka pale, tunarekebisha. Hiyo ndio maana ya serikali. That is the importance of government, that we have a voice in the government, and when we have issues, we can take those issues to be resolved. Mimi nauliza, tuendelee na hii mambo ya maendeleo ama tuachane nayo? Tuendelee, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? Kuna watu wengine walikuwa wanasema, "Hapana, tupige siasa kidogo." Tuendelee na maendeleo. Tujenge barabara. Tujenge barabara. Tuunganishe stima. Tuwekee wananchi maji. Tujenge viwanda. Vijana wetu wapate kazi. So mimi nasema leo nikiwa hapa Kieni ya kwamba kwa sasa hivi serikali inajihusisha katika mambo ya kutatua mashida ya wananchi. Rais na wale wote tunafanya kazi katika hii serikali, hatuna nafasi ya ugomvi, ya fitina, ya vita. Tunataka tuhakikishe hii miaka imebaki kidogo, tumesukuma mabarabara, tumesukuma maji, tumesukuma stima, tumesukuma ajira ya